Jina naitwa Tadeimchena, ni kiongozi mkuu wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania. Ni ukweli usiopingika, wazee wengi ni wataalamu sana kwenye chama chetu. Yako makundi mbalimbali ya wazee, kuna madaktari, kuna wanasheria, kuna maafisa miradi, kuna makontrakta, kuna wakulima. Kwa hiyo tunasema wazee hawa wengi ambao ni wataalamu wa fani mbalimbali, pia tukishirikiana na serikali tutaisaidia sana serikali yetu. Tunataka wazee wote Tanzania ambao ni wastaafu waendelee kutumia taaluma zao ambazo walikuwa wakizifanya katika fani zao.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Laitete Laizer. Na tunataka kuwa wazee wenye kutoa misaada, sio wazee wenye kuomba misaada. Tunataka kuwaonyesha vijana wanaokuja nyuma, maana nao uzee utawakuta, waweze kujua kwamba mzee sio mzee wa kukaa kubeteka, ni mzee ambaye anafanya shughuli kama hizi tunazofanya. Kwa hiyo utaiga mfano hai kutokana na sisi wazee tunayeendeleza, maana itakuwa ni mradi endelevu ambayo wanapokuwa nao wanakuta na wanaendeleza. Sio kama tunajifunza. Haya yote niliyozungumza ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu na tumevifanya na tunaendelea kufanyaga.
Kwa majina naitwa Desderi Celestini, ni afisa miradi wa Chama cha Wazee Tanzania mkoa wa Dar es Salaam. Tumekaa na tunafikiria miradi mbalimbali ambayo Chama cha Wazee kinaweza kuifanya katika revo ya taifa na revo ya mikoa na revo ya wilaya. Tunajaribu kufikiria miradi ya aina nyingi kwa ajili ya kuweza kusaidia wazee wanaume hasa walioko vijijini na mijini. Kwa mfano, tuna miradi ya aina tatu ambayo tunaiangalia. Kuna miradi ya ustawi wa chama ambayo itahusisha ujenzi wa ofisi za chama nchi nzima, lakini pia itahusisha kuingiza wanachama wengi, pia kutembelea wanachama wengi na kuingiza wanachama wengi nchi nzima, lakini pia itahusisha kujenga uwezo kwa viongozi wa chama nchi nzima. Lakini pia kuna miradi ya kijamii ambayo pia itahusisha kutoa huduma kwa wazee. Tuna wazee wengi wako vijijini, wana mahitaji ya matibabu na vipimo vya afya, wanahitaji kupewa elimu juu ya afya na changamoto zao katika hali ya uzee, wanahitaji kusikilizwa. Wengine wana matatizo ya kisheria lakini hawana uwezo, wengine wameachwa, hawana msaada. Kuna miradi ya namna hiyo ambayo inatakiwa ifanyike ili kuweza kuwafanya wazee angalau waweze kuishi kwa furaha katika muda wao wa maisha uliobaki hapa duniani. Lakini pia kuna miradi ya kuingiza mapato ya kuweza kusaidia chama kuweza kutimiza wajibu wake.
Ninachoomba, mipango tutakayoianza, maafisa miradi muwe mmeivaa, tusije tukafanya maigizo. Tufanye kama tulivyoamua kwamba tunataka kuwaza tuanze na nini.
Ni wakati mwafaka kabisa wa kukaa kujadili kwa pamoja kwamba tutafanya kitu cha aina gani kwa mawasiliano ya pamoja, ili kwamba tuweze kuwa waadilifu na waaminifu katika hiyo miradi, kwa sababu kuna dhana ya vizazi vya sasa hivi, wakipata nafasi yote ya shughuli wao wanawaza kupiga pesa, kupiga pesa. Watu wanawaza tu kwamba wanawaza matumbo yao, hawako tayari kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya watu wengine. Lakini sisi kama tutakuwa na miradi ambayo ina malengo kabisa kwa ajili ya watu wengine, ni kweli tutaweka historia. Hata kama tutaondoka, wale tutakuwa tumewaachia, hichi kitu kitakuwa cha kudumu, kama viongozi wetu waliofungua hadhira hii walieleza wazi kwamba jambo hili linatakiwa liwe endelevu, jambo hili ni la kudumu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukatengeneza kitu tukafikia huko ambapo wenzetu wamefikia. Mimi ninazo shuhuda za wazee wa Marekani wanavyoishi. Wako wazee wengine walienda kule, wanatamani kuona na sisi tukikaa vizuri watakuja kutuonyesha jinsi wao walifikaje kule ambapo wamefikia wao kama wazee, na kuwaandaa vijana kwa ajili ya malengo mengine ya kimaisha.